Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuruhusu mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa, hatimaye Askofu Dr. Charles Gadi amempongeza rais kwa hatua hiyo, huku akiendelea kumwomba Mungu kuondolewa Marekani maafa ya mvua za barafu, badala yake wapate mvua za kutosha zisizokuwa na madhara.
Kwa mara nyingine tena napenda kuchukua nafasi hii na fursa hii kumpongeza rais wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wasaidizi wake kwa kazi nzuri anazoendelea kufanya kwa taifa letu, na hasa kazi aliyofanya ya kihistoria ambayo ni pamoja na kuruhusu maandamano, kuruhusu katiba, kuruhusu mambo ya kistaarabu ya taifa letu, kuwa na mikutano ya kistaarabu katika taifa letu. Ama nimpongeze kwa salamu nzuri za mwaka mpya ambazo zimeamsha ari na matumaini makubwa kwa Watanzania katika mwaka huu wa 2023. Tunaendelea kumwombea ili Mungu azidi kumpa hekima, afya, nguvu na busara zaidi katika kuendelea na kutumikia taifa letu na hatimaye kufikia hatua ya juu ya kimaendeleo, kijamii, kisiasa na kiustawi katika kila sekta ya nchi yetu. Ndugu waandishi, nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeona jinsi ambavyo mkutano wa jana ambavyo watu wengi wengi sana katika taifa letu wamebarikiwa na hotuba yake na maamuzi mazito. Ndugu waandishi, tumejielekeza tena hapa kumwomba Mungu ili kuzuia hali hiyo ya maafa na badala yake waendelee kupata mvua na hali za kijoto na kuondoa madhara yatokanayo na mvua nyingi. Hivyo leo katika maombi haya tunatangaza kukomesha madhara zaidi yanayosababishwa na mvua hizo pamoja na barafu kali ambayo inaendelea kuathiri wananchi wa taifa hilo la Marekani katika msimu huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya.
Dr. Gadi anasema kwamba maombi hayo yanaonyesha ushikamano kati ya Tanzania na Marekani, huku akizungumzia msaada uliotolewa na Marekani wakati Tanzania ikipitia kipindi kigumu cha baa la njaa.
Msaada huu wa maombi kwa taifa hili kama vile ambao wao walivyotoa msaada wa chakula katika kipindi ambacho taifa letu lilikuwa linapitia katika wakati mgumu wa njaa miaka hiyo ya zamani. Hii inaonyesha kuwa katika dunia hii wote tunategemeana. Marekani inaitegemea Tanzania na sisi tunategemea Marekani katika maeneo fulani fulani. Ndio maana ya mkono huu wa kushikamana wa rais wetu na rais wa Marekani. Wewe ukiwa na hiki, wenzako wanakuwa na kile, na hivyo mwisho tunakuwa tunafaidiana na kusaidiana. Tunaendelea kuombea taifa hilo kwa sekta mbalimbali, kwa hali na mali, ili Mungu aendelee kuwasaidia pale walipopungukiwa. Hivyo basi, kwa taarifa hii tunatangaza kuskip au kuruka misimu miwili ya majira ya hewa katika taifa la Marekani. Hiyo muhimu sana. Yaani msimu wa winter na msimu wa spring. Na hivyo tunaenda kwenye special summer session, special summer season au majira maalum ya joto. Kwa hiyo tunawapa notice mapema makampuni na taasisi za serikali za Marekani kujiandaa na hali hiyo. Notice hii ni pamoja na makampuni ya nguo na maduka ya vyakula.
Levi Maira, Mlimani TV.